Kuna mambo ambayo tulikuwa tumeyasikia katika kipindi chako cha harusi. Sasa sijui ndo hiyo ndo itaambatana na story yenye msisimko na vitu vingine kama hivyo, uende Abu Dhabi.
Abu Dhabi jamani.
Balaa.
Harusi yako ilikuwa kuna changamoto tukawa tunasikia dada hataki.
Dada mkubwa.
Yeah.
Dada mkubwa alikataa, yani ilikuwa wewe tu, yani wewe tu, watu hawataki, lakini ndio hivyo unapambana, lazima niolewe na vitu kama hivyo.
Mm.
Unajua niwe mkweli Dahu na Gea, kwenye jambo la heri siku zote lazima kuna mambo mengi yanatokea.
Mm. Ni kweli.
Kwa hivyo mimi nikijiangalia najiona mkubwa.
Mm.
Napaswa kuolewa, nishafanya mikiki mikiki mingi sana katika hii dunia. Sasa pale unapomuona mwenzio anakupenda kwa dhati na wewe unahisi nafsi yangu inampenda. Sasa kwa nini mzini wakati kuna uwezekano wa kulihalalisha hili swala?
Mm.
Nikamwambia baadhi ya ndugu zangu, kampata dada yangu nikamwambia, mimi mwenzangu dada nataka niolewe na mwenzangu, hamna sababu ya kuzini. Kwanza alisema sawa, lakini hakuwa ameridhia. Basi zilivyo siku zimezidi kwenda, naona tena
Kwa nini hakuridhia? Kwa nini hakuridhia?
Hakuridhia, alimuona labda Ashraf hana pesa, maana ndio alichokuwepo katika nafsi kichwa chake.
Mm.
Akitizama Ashraf mwenyewe oeae tu, Na maisha yetu ya mjini nadhani unayajua. Kaka watu kweli kazi yake ya fundi gereji anategemea apate, leo kuna kupata au kukosa. Binadamu sote sio hata wanaofanya kazi mabenki. Leo anapata, kesho anakosa. Mimi huwa kawaida napenda kuridhika na nafsi yangu kwamba
Ndio.
Mm.
nakipenda kile ninachokipenda.
Ndiyo.
Huwa simpendei mwanaume pesa au mwanaume kumtizama sijui nini.
Mm.
Wakazungumza mambo mengi, lakini mimi nikalia na moyo wangu kwamba mimi mwenyewe nahitaji tu kuwa na mtu ambaye atanistaarabisha.
Mm.
Kwa hivyo sikutaka kutizama mengine ambayo yanamuhusu yeye.
Mhm.
Sasa dada yangu yeye hakuwa ameliafiki hilo, akawa amenisusia shughuli yangu, lakini mimi nikasema sitaweza kusema nisiolewe kwa sababu dada yangu hataki. Haiwezekani. Hata yeye pia aliolewa, sikuwahi kumuingilia jambo lake. Mpaka walivyoachana na mumewe sikuwahi kuyaingilia wala kumuuliza ilikuwaje.
Umeona eh?
Basi lakini namshukuru Mungu kwa sasa hivi. Hivi unajua dahu, siku ya harusi yangu dada yangu alichukua simu yangu mpaka leo hajanirudishia.
Mpaka leo?
Mpaka leo mimi nikaamua kununua simu nyingine ili mambo yangu yaende. Siku hiyo nadhani mambo yangu mengi yalivurugika, sikuweza kuwapa watu taarifa kwa sababu simu alikuwa nayo yeye, achukua nini. Lakini nikaona kama vitu vya Kiswahili, dadangu, kwa nini unafikia hatua hiyo wakati tukiangalia mimi na, yani tulipotoka ni mbali sana katika maisha mpaka leo hii. Utakiwa ufurahi hata kama una hasira, kuwa nao ndani kwa ndani. Mimi ni mdogo
Mm.
Lakini hakusapoti.
wako. Ili jambo umeolionyesha hadi kwa watu wameshajua kwamba haukupenda.
Dada yako hakutaka.
Na hapo unamzungumzia dada kwa sababu dada ndio mtu ambaye umebaki naye, si ndio?
Ndio ambaye nimebaki naye, unajua ndio mkubwa wangu.
Ndio mkubwa wako.
Kwa nikaona sasa kwa nini anashindwa kunipa support mimi wakati mimi mbona namsupport vitu vyake vingi tu, nisije kukataa, kwa sababu jambo la mapenzi huwa mtu hawezi kumlazimisha au kumchagulia mtu wa kuwa naye.
Eh,
Shida yake alikuwa anataka mimi niolewe na mtu sijui pilot anaendesha gari ya kwenda ndege ya kwenda Emirates. Sijui niolewe na mtu gani mwenye mapesa kwamba akisema tu shemeji apate, hapana. Mimi nataka kulizika mwenyewe na nafsi yangu kwamba nimempata mwanaume ambaye nimemridhia mwenyewe.
ndiyo.
Kwa hiyo ukawa mtihani kidogo kwenye swala hilo. Nadhani ilikuwa ni swala la pekee tu.
Okay.
Eh.
Kwa hiyo baada ya hapo
Baada ya hapo namshukuru Mungu, lilokuwa limepangwa likapangwa, tukafunga ndoa yetu. Baada ya hapo alisikia kwamba tumefunga ndoa, ndio ikawa ugomvi mkubwa, nakwambia fujo mpaka akaenda kwenye redio huko. Lakini mimi sikujali, sababu lengo langu mimi sikutaka kugombana na dadangu. Mpaka dakika namheshimu. Na nashukuru Mungu juzi alinipigia simu tukaongea, lakini kuhusiana na mtoto, mimi sina tatizo naye kiukweli, nimemsamehe kwa yote.
Kwa hiyo lakini yeye kwake tayari ameshaisha au bado ana kinyongo na Uchebe?
Sijui mwenyewe, siwezi kumzungumzia nafsi yake, ila hata kama halijaisha limeisha, ili swala sio baya.
Sio.
Ni kweli kweli, jambo la kheri.
Na wewe mtu mzima, sio mtoto.
Kabisa. Eh,
Sio baya, mimi mkubwa ujue.
ndiyo.
Kwa sasa hivi yani tukianza kuzungumza mambo inabidi umzungumzie mtoto mwenye miaka 15. Mimi na miaka nimetimiza 30 ujue dagea mwezi huu uliopita.
Mm. Ndiyo. Mm.
Mwilini unitembeze hadi wilaya nyingine, raha ya ngoma ucheze, ndipo raha uione.
Halo.
Mwilini unitembeze hadi wilaya nyingine, raha ya ngoma tucheze, ndipo tamu tuione.
Tena.
Oh.
Tena. SHILOLE naona unagaibu.
Unasema na wewe uwe pembeni, pole pole ukihema.
Leo
Ni pepe kwa hisani, ila leo unasema na wewe uwe pembeni, pole pole hani wa kufanya hima, tamu ya chai sukari, wahenga walivyonena, nishikize nitamani, switi wangu fanya hima, tamu ya chai sukari, wahenga walivyonena. Aze kifuani, maraha maraha ujione, ulaze kifuani, maraha maraha ujifaidie.
Tena.
Hatufiki mahakamani, kesi ni yetu wenyewe, wewe ni hukumu mimi, nami ni hukumu wewe.
Laiti kama ingelikuwa redio kuona
Yaani ila wasijali.
watu wangeona kwa kweli, lakini usijali.
Wasijali.
Nafikiri Shilole, ile siku ya harusi kulikuwa kumetolewa zawadi nyingi sana. Kuna ahadi ambayo alikuwa ameitoa Harmonize ya gari.
Ndio.
Ile imefikia wapi?
Ile ni kweli ameshaninunulia kwa mujibu wake, ya tayari.
Tayari eh?
Akanambia tunasubiri tukabidhiana ili watu waweze kujua alichokiahidi ni kweli. Maana ukiwa umeahidi mbele ya kamera ujue nitakuganda tu mpaka unipe. Kwa sababu ahadi uliahidi, ahadi ni deni na sio dhambi, kwa sababu
Si ameahidi mwenyewe. Ahadi ni deni.
Sasa hapo sijaelewa, yaani gari imefikia wapi? Imekuja au bado?
ameniambia gari ipo tayari.
Bado kumkabidhi.
Bado kukabidhiwa.
Alinitumia bado ukabidhiwa. Lazima tuone kwa ukabidhiana ya mali haya mambo ya kuambia sana vitu kwenye vyombo vya habari inabidi rudi huko huko.
Inabidi kukabidhiana pia walimwengu tuone.
Kule kule.
Kwa hiyo katika makabidhiano ina maana kutaandaliwa pia jambo.
Kutaandaliwa pia jambo. Mimi ningependa kuliandaliwa jambo.
Sasa nani wa kuandaa?
Kwa kweli.
Ni yule anayekabidhi au ni wewe?
Kwa sababu watu washaanza, oh, shishi imepigwa saundi, hamna lolote. Sasa mimi nataka niwathibitishie kwamba Harmonize hashindwi na ameweza. Na nisijaipokea ila itakuja.
Kwa hiyo gari bado hujaipokea, lakini itakuja. Lini?
As soon as possible. Mimi nimeshaiona. Kwa hiyo tuna Harmonize nataka tulizane vitu vyake.
Umeiona mwenyewe hii hapa?
Tayari ndio dada.
Okay, sawa.
Gari mpya iko chassis number.
Okay, basi sawa.
Ah ah.
Lakini pia hivi yule MC wako, yani kabisa hela yote iliishia wapi? Hata wardrobe hukumfikiria?
Baba Levo nadhani unamjua mambo yake. Kila kitu na take it easy. Tukamwambia akachukue suti.
Wapi?
Anajua yeye.
Yeye akafikia wapi? Labda ndo hapo ndo labda budget ndogo.
Yeye sasa anajua mwenyewe 300,000 pate suti.
Unapata.
Nauliza 300,000 pate suti.
Unapata vizuri
Unapata.
Sasa
kabisa na inabaki na viatu vyake na soksi.
Oh.
Usina viatu na soksi.
300,000, hebu kateni simu.
Kwa Baba Levo anapata viatu, suti na shati ya ndani na tai.
Kila kitu na tai.
Lakini kweli kuna makoti ya kutungua vijana wanapita nayo, unatafuta suruali yako nyeusi unakwenda nayo sawa shati lako.
Ulitakiwa usmart dukani tunapata vizuri.
Unapata.
Kwa hiyo wewe ulipomuona MC wako na ulimtisheti.
Baba Levo ameibudget ile hela atakuwa tafanyaje? Baba Levo aliona hii shughuli ya Bongo Flava. Aje kibongo Flava wakati siku yangu ilikuwa ni muhimu sana.
Sana.
Wewe mwenyewe ulijisikiaje? Ngoja kwanza.
Nilivyomuona nikamwambia, nilimuita Baba Levo ndio umeamua kuvaa hivi. Akasema achana mimi hanangwa wewe. Sasa nikamfanyaje?
Na kweli ndio neno lake.
Nikamwacha.
Maana tulimuona huko Instagram jamaa yule tangu yuko airport Kigoma, tukategemea leo mambo bulbul, mambo makubwa.
Ana lolote. Baba Levo simuhitaji tena kwenye shughuli yangu yoyote. Lazima nimpangie masharti. Nataka uvae hivi.
Bado na hamu naye kwenye shughuli zijazo za makabidhiano.
Tafanyaje ndugu yangu, nitampeleka wapi?
Ndio MC wake.
Da.